Mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Gowele ameiambia Azam TV kuwa elimu hii wanaopatiwa viongozi itasaidia kupunguza migogoro ya ardhi ambapo takriban kila siku imekuwa akiletewa ofisini kwake.
Semina elekezi kwa ajili ya wenyeviti wa vijiji, madiwani, wenye watendaji wa vijiji na kata, lakini pia na wajumbe wa mabaraza ya ardhi ya vijiji ya kwenye kata kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hapa wanapewa semina kuangazia zile taratibu za umiliki wa ardhi, lakini sheria namba 5 na sheria namba 4 zinazotoa umiliki wa ardhi, lakini pia na usimamizi wa ardhi kwenye maeneo yetu, kwa sababu tumeona kwenye maeneo yetu mengi, wilaya yetu ni sehemu mojawapo ambapo kuna migogoro mikubwa, watu hawajui sheria, hawajui taratibu, kwa wale wanaosimamia, lakini na wale watumiaji wa ardhi. Kwa tumepata fursa ya kuweza kupata sasa mwongozo wa kisheria upi kwa yule anataka kumiliki ardhi, taratibu zipi azifuate, kuanzia kwenye ngazi ya kijiji. Ile ni mamlaka ambayo yenyewe kulingana na sheria namba 5 wana mamlaka ya kutoa ardhi, lakini kwa kufuata taratibu zile za kawaida ambazo mtu akihitaji kupata ardhi anatakiwa aombe kupitia serikali ya kijiji, lakini hao ni wasimamizi tu, sio wagawaji wa ardhi. Lazima waende wakapate ridhaa kutoka kwa wananchi kwenye mkutano wa wananchi. Kwa hiyo hapa wanapata elimu ambayo tunaamini inaenda kusaidia kutatua migogoro mbalimbali kwenye maeneo yetu mbalimbali.
Fred Kimagina ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi cha jijini Dar es Salaam. Amesema lengo la kutoa elimu hii ni baada ya kuona jinsi gani migogoro ya ardhi ilivyokithiri kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini, ambapo warsha hii wamelenga kuwapa viongozi wa chini, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa wilaya pamoja na madiwani wote.
Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba washiriki katika ngazi za vijiji na katika ngazi za kata ambapo kimsingi kumekuwa na changamoto nyingi za usimamizi wa ardhi zinajitokeza, na changamoto hizo zinatokana na moja, kutokuwa na ufahamu juu ya sheria zinazosimamia ardhi, lakini pili, zina changamoto ya kutofahamu muktadha mzima wa umiliki wa ardhi katika maeneo yao kwa mujibu wa sheria. Lakini tatu, ngazi hizi kama vyombo vya serikali vya kusimamia ardhi vimekuwa vina udhaifu mkubwa wa kufahamu namna bora ambayo wanapaswa kuitumia kusimamia ardhi kama vyombo vya serikali kuweza kusimamia ardhi katika maeneo yao ya vijiji pamoja na kata. Lakini na kwenye usimamizi pia sasa swala la utatuzi wa migogoro limekuwa ni changamoto kubwa sana. Na kwa hiyo msisitizo pia tunaweka kwenye namna bora ya kuweza kutatua migogoro ambayo inajitokeza ya utumiaji wa rasilimali ardhi katika maeneo yao. Na jambo la kubwa la nne ni swala zima la ardhi kwa muktadha wa jinsia. Mara nyingi watu wamelitambua hili neno, japo kuna uhamasishaji mkubwa sana juu ya nini maana ya jinsi, ina mipaka yake ni nini, lakini bado watu wanajua tu kwamba jinsia ni mwanamke mwanamume, lakini zaidi ya hapo. Na uelewa huu umefanya hata utoaji haki juu ya umiliki na hata utumiaji wa ardhi umejikita sana kwenye makundi ya wanaume na wanawake. Makundi mengine ambayo ni sehemu ya jinsi kama watu wenye mahitaji maalum, wanandoa waliopewa talaka, wanandoa waliofiwa na waume au wake zao, wazee na watu wengine ambao ni sehemu ya jamii wamekuwa hawahusishwi sana kwenye kundi hili la jinsia. Kwa hiyo tunahitaji pia kuwafahamisha kwa mujibu wa sheria, sera na taratibu zilizopo za umiliki wa ardhi, namna ambavyo kila kundi kati ya haya niliyoyataja na mengine ambayo sikuyataja, lakini sehemu ya jinsia, wana haki sawa ya kuweza kumiliki na hata kutumia ardhi.
Warsha imetusaidia vizuri sana, kwanza kuja kujifunza na kuja kujua changamoto za mipaka ya vijiji na maeneo yetu. Na kikubwa tumefurahi kwamba mabonde leo yameonekana kwamba mtu hatakiwi kwamba kufikia mpaka wake kwenye mabonde. Inatakiwa bonde ni lazima uliache hatua 60, alafu ndo uweke mpaka wako, ili kwamba mpaka utaanzia kutoka pale mita 60 Kwenda huku juu. Hilo nimejifunza sana, na hii washa imenifurahisha kwamba washa imekuwa yenye muongozo na sisi kama wenyeviti wa serikali ili kujua kwamba mipaka yetu na kuondoa migogoro katika maeneo ya mipaka. Elimu ambayo tuliyopata ina maana ndani ya mikutano ya kijiji ni lazima tukatoe elimu hii ambayo tulioipata leo, kwa sababu mikutano kwanza itaanza ya halmashauri ya kijiji, mimi nikiwa kama mwenyekiti halmashauri ya kijiji, na kisha nitatoka nje katika mkutano mkuu wa wanakijiji wote nikawaelimishe jinsi ya matumizi bora ya ardhi kwamba na mipaka yake ili pasipatikane migogoro.
Tunakumbuka hivi karibuni Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alipokuwa akihutubia kwenye siku ya maonyesho ya viwanda, biashara na uwekezaji yaliyofanyika Kibaha, aliwataka viongozi nchini wahakikishe wanatoa elimu kwa watendaji wa ngazi ya chini na wananchi ili kupunguza migogoro ya ardhi baina ya wananchi na wawekezaji, ambapo alisema bila ya kufanya hivyo wawekezaji watashindwa kuwekeza kwa sababu ya migogoro isiyo na msingi. Mariam Songoro, Azam News, Rufiji, Pwani.